الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيد ولد عدنان وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، katika kalima yangu hii ambayo itakuwa fupi insha Allah, na kwa kuwa ni kalima ya mwisho, nimeona nizungumzie alihtimamu wal inayatu bi talab al-ilmi ash-shar'i wat-tafaqquh fi ad-din, kutilia umuhimu na kuchunga katika kutafuta elimu ya kisheria, na vile vile mtu kupata fiqhi ya dini ya Kiislamu barabara katika hiki kipindi ambacho wengi katika makundi ya Kiislamu munsarifatun anil ilmi shar'i, wengi katika watu wamejiweka mbali na elimu ya kisheria. Wa fi hin anna kathiran min atba'i tilka aljama'at munsarifuna anil ilmi shar'i, na katika wakati ambao wengi katika watu wanaofuata makundi ya dhalala wamejiweka mbali na kutafuta elimu ya kisheria. Fa inna ad-da'wata as-salafiyya tuwalli talabata al-ilmi ash-shar'i ahmiyatan kabira, idh huwa ar-rakizatu wal-asas al-matin alladhi taqum alayhi al-haya. Wakati huo ambao watu wameshughulika, wengine wajenga maskuli kwa ajili ya kutafuta dunia yao, wengine wameshughulishwa ni biashara. Ad-da'watu salafia wakati huo inamuelekeza talibu ilmi, mwanafunzi, kujitahidi kutafuta elimu ya kisheria, kwa sababu ndiyo msingi madhubuti alladhi taqumu alayhi alhayatu, ambao uhai wa uhakika kabisa unasimama kwenye al-ilmu shari. Fabina'u al-fard wa bina'u al-mujtama la yatimmani wa la yaslihani illa bil-ilmi ash-shar'i. Katika kujenga watu mmoja mmoja au mujtama, majumba, jambo hili haliwezi likatengenea kama watu hawana elimu ya kisheria. Kwa ajili hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amara nabiyahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam bililmi qabla alqawli wal-amal, kamwamrisha elimu kwanza kabla hajazungumza, kabla hajafanya chochote. Faqala fa'lam annahu la ilaha illa Allah, jua kwamba hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala aliweka mlango babun katika al-Jami' as-Sahih, al-ilmu qabla al-qawli wal-amal, elimu kwanza kabla ya kuzungumza na kufanya chochote kile. Hivyo sisi ahlu sunnah wal jamaa as-salafiyun hatuna njia isipokuwa njia ya Mtume alayhi salatu wassalam. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Allah subhanahu wa ta'ala anaelekeza kwamba njia yake ndiyo iliyonyoka ifuatwe. Kwa hiyo sisi lazima tufuate njia ya Mtume alayhi salatu wassalam aliyoelekezwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tusifate vinjia njia vingine vitatukosesha njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira ana wa man ittaba'ani. Muhammad anaambiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, sema hii ndiyo njia yangu, nalingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tena kwa ilmu, mimi na wanaonifuata mimi. Yani ukiwa wewe unamfuata Mtume alayhi salatu wassalam, Na unafanya kazi ya Mtume alayhi salatu wassalam, basi lazima uwe na basira, uwe na ilmu. Ala basira ay ala burhani wa hujja, lazima uwe na dalili na hoja madhubuti. Na dalili na hoja madhubuti ni kuwa na elimu iliyo na manufaa. يقول شيخنا محمد أمان الجامي رحمه الله تعالى، Sheikh Muhammad Aman al-Jami Allah amrehemu, anasema katika kubainisha aya hiyo ambayo nimeitanguliza kama ilivyokuja katika kitabu Adwa'un ala tariqi ad-da'wati ila al-Islam, asema hivi Sheikh Muhammad Amani al-Jami au Muhammad Amani bin Ali al-Jami rahimahullahu ta'ala, asema kuhusiana na ahmiyatul basira liduat ila Allah, umuhimu wa uoni elimu kwa wale maduat wanaolingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika wa wujubu rujuu li sirati salaf salih, akizungumzia uwajibu wa kurudi kwenye njia ya wema waliopita, wa tariqati da'watihim, na njia ya da'wa yao, wa anna ayya tariqatin au jama'atin la tantahiju nahja an-nabi, na kwamba njia yoyote ile au kundi lolote ambalo halifuati njia ya Mtume alayhi salatu wasalam wa sahabati na masahaba wake, famasiruha alfashal, njia yake ni kushindwa na kuanguka, la mahala. Fayaqulu rahimahullah ta'ala, tujadu fil asr alhadith jama'atun tad'u ila Allah walakinaha fil ghalibi la tatakhabbatu fil ghalibi tatakhabbatu ala ghairi basira. Asema Allah mrehemu Sheikh Muhammad Aman al-Jami kwamba tujadu fil asr alhadith, kunapatikana katika zama zetu hizi za sasa hizi jamaatun tad'u ila Allah, makundi ni katika makundi ya batil ambayo yanalingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala, walakinaha fil ghalibi tatakhabbatu ala ghairi basira, lakini wengi katika wao nawakuta wapaparika, waangaika kwamba wao ni walinganizi, lakini bila ya basira, bila ya ilmu. Kuta mtu atolewa sokoni au kwenye biashara zake, tutoke bwana, haya twende wapi? Baada ya siku tatu naye pia asimamishwa alingania watu. Wapo watu wa namna hiyo, leo siwataji. Falwajibu ala duati alhaq, ni wajibu kwa walinganizi wa haki, an yakunu ala basiratin, wawe wanalingania kwa ilmu, fahimina ma yad'una ilayhi, wawe wanafahamu kile wanachokilingania ni nini. Kisha akaleta aya niliyoitanguliza, qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira. Qala hatani sifatani liatba'i Muhammadin, hizi ni sifa mbili za watu wenye kumfuata Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sifa ya kwanza, alqiyamu biwajibi da'wa, kwanza wasimamie jambo la wajibu wa kulingania, walinganiane. Jambo la pili, an yaksibu albasirata qabla an yashra'u fi da'wa, kwanza watafute basira, uoni wa kile anachokilingania, elimu. Kabla mtu hajaanza kulingania, kwanza awe na elimu. Vijana wengi nawakuta kwenye mitandao huko, unakuta mtu anazungumza jambo hana elimu nalo, lakini anaingiza nafsi yake kwenye jambo kama lile. Au mwingine unamkuta yeye anatafuta madaris yafundisha nidai, lakini hana elimu wala hajui uslubu wa kulingania wala hana hikima yoyote ile. Mara nyingi unasikia tunaitwa kwa suluhisho sijui wapi, ukifika unaambiwa huyu mwalimu huyu uslubu wake mbaya. Kwa nini? Kwa sababu hana elimu, hana elimu, hajasoma.
Yeye kahudhuria labda daura moja kama hivi, muhadhara miwili mitatu, tayari naye ni salafi, alingania watu dawa salafia, wala hachungi. Yanatokea mengi sana, tunasuluhisha huko mikoani. Nakuta dai talibu ilmi analingania, lakini haya ukimuuliza dawa salafia wewe umeijua wapi, umesoma wapi? Kwambia nilihudhuria ule daura ya kule Morogoro nilihudhuria. Basi daura moja tu hivyo. Watu watakana wasome ndugu zangu katika imani, sio hivi hivi. Hawa kina Sheikh Muhammad Salim hawa wanaokuja wakazungumza hapa, wakikuelezea historia ya kusoma kwake waweza kushika kichwa ukalia. Hakuna elimu inapatikana hivi vurugu vurugu tu haraka haraka. Hapana, lazima kuwe kuna musabara, mtu ukae chini usome. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, mimi nawahamasisha na jambo zima la talabul ilm, kutafuta ilmu, alihtimamu, kutulia umuhimu, walinaya, kuchunga, fi talabil ilmi shar'i, katika kutafuta elimu ya kisheria. يقول الإمام أحمد رحمه الله تعالى، الإمام أحمد بن حنبل الشيباني الله مرحمه asema, الناس إلى تعلم العلم أحوج منهم إلى الطعام والشراب. Watu kuhusiana na jambo la kutafuta elimu wana haja nalo sana jambo hilo kuliko haja yao ya chakula na vinywaji. Limadha? Lianna ar-rajula yahtaju ila at-ta'ami wash-sharabi fi al-yawmi marratan au marratayn. Mtu katika chakula anaweza kuhitajia kwa siku mara moja au mara mbili, basi imezidi mara tatu. Wa hajatuhu ila al-ilmi bi'adadi anfasihi. Ama haja ya mtu jinsi gani anavyoihitajia elimu ni kadri ya pumzi zake, ni kadri ya pumzi zake. Wa mimma yanbaghi an yu'lama, na katika yale ambayo yanapasa kujulikana watu wayafahamu, anna talaba alilmi qisman, kutafuta elimu iko mara mbili. Kuna fardun ala kulli wahidin, kuna elimu ya faradhi kila mmoja lazima awe nayo. Maana wewe bana kaburini utaingia peke yako, wewe ndio utaulizwa man rabbuka. Hutoingia na kakako kwamba atakusaidia maana anakuhurumia, hapana, peke yako ndio utaulizwa man rabbuka kaburini. Madinuka, dini yako ni ipi? Utaulizwa wewe peke yako. Kwa hiyo elimu hii, mashaallah, elimu hii lazima uifahamu wewe mwenyewe. Kama utafanya tendo la ndoa mathalan, watakikana uoge janaba, hakuna mtu atakwambia na kuogea wewe pumzika, utaoga mwenyewe. Kwa hiyo lazima elimu hii uijue mwenyewe. Lakini pia sala ya dhuhuri imefika mathalan, huwezi kumwambia mwenzako nsalie ukifika, mimi niko na kazi hapa, swala yako na yangu. Lazima wewe mwenyewe uijue elimu hii ya kuswali salatu dhuhuri. Hakuna mtu atakusalia. Na ndiyo hivyo hivyo katika masala ya saumu, mwezi wa Ramadhani, huwezi kumwambia mwenzako nifungie, nimechoka, utafunga mwenyewe. Kwa hiyo kuna elimu ambazo mtu yeye kama yeye ni wajibu azifahamu. Huwezi kutulia udhu mwenzako, wenda kusali, nataka niende lakini sina wakati, tia udhu wako na wangu, hamna, utie mwenyewe udhu. Kwa hiyo elimu kama hizi ni elimu za wajibu. Lakini pia kuna elimu ambazo ni faradhi kifaya, faradhi ambayo ni ya kutosheleza. Wakifahamu watu wachache kwenye mji, basi kwa wengine inakuwa imetosha. Kama vile elimu ya udaktari. Tukipata madaktari kwa Zanzibar hapa 1000 tosha, watatutibu. Lakini pia na elimu nyinginezo zinazofanana na hizi. Tunasema haya maana baadhi ya watu wasema hawa masalafi hawa hawataki watu wasome shule. Si maneno ya kweli hayo. Sisi tunasema watu wasome, tupate madaktari, tupate walimu, wafundishe watoto wetu. Unaona? Lakini dini isiachwe nyuma. Dini isiachwe nyuma. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Wewe unaangalia dunia tu, akhera umemwachia nani? Kwa hiyo fardhu kifaya fahuwa alladhi yaqumu fi yaqulu fihi Sheikh al-Islam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala kama fi al-usul ath-thalatha, i'lam rahimaka Allah ta'ala. Hii ni ile ya kwanza, ile ya wajibu, annahu yajibu alaina ta'allumu arba masail. Maulama nadhani mashekhe zetu haya wanayazungumza mara nyingi kwenye vitabu hapa, kwamba kuna elimu ambayo lazima kila mmoja aifahamu, ambayo ni maarifatullah wa maarifatu nabiyihi wa maarifatu dini lislami bil adilla, kumjua Allah na kumjua mtume wake na kujua dini ya Kiislamu tena kwa dalili. Amma thani wa huwa fardhu alkifaya, ya pili ni fardhu ya kutosheleza min alilm, fahuwa ma duna dhalika, ni ile ambayo kwamba iko kinyume na hii. Walishtighalu bihi afdalu min alishtighali bilqurbati min nawafil alibadat ala sahihi min aqwali ahli alilm. Ilmu ya fardhu kifaya ni elimu ambayo kwamba ni kinyume na hii tulizungumza, na kuishughulikia ni bora kuliko kujishughulisha na mambo mengine ya sunna katika ibadat. Miongoni mwa kauli sahihi za watu waliopewa ilmu, kama warada an al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala qala ta'allumu al-ilm, kujifundisha elimu, wa ta'limihi, na kuwafundisha wengine, afdal, jambo hilo ni bora, min al-jihadi wa ghairihi mimma yutatawwa, kuliko jihadi na mengineyo katika mambo ambayo kwamba ni mambo ya sunna. Kwa hiyo nitakomea hapo. Masala ya elimu ni mengi sana, adila zake ni nyingi mno za kitabu na sunna, lakini lengo ni kuwatanabaisha watu waweze kufanya juhudi katika swala zima la kukita kuitafuta ilmu, wala usiseme ah, mimi nimezeeka na mvi. Hapana. Kina Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu na wengineo, kina Uthman walikuwa mwanzo hawajui Qur'an, lakini wakawa wanaisoma Qur'ani vizuri barabara, hali ya kuwa ni watu wazima. Wewe jibidiishe tu kila siku aya moja aya mbili wa hakadha, utajikuta umeendelea katika jambo la kutafuta ilmu. Nasema hivi sije kuonekana kwamba wanaambiwa watoto peke yao, bali mpaka watu wazima watakikana wajibidishe katika sala zima la kuitafuta al-ilmu shar'i, elimu ya kisheria. Sallallahu tabaraka wa taala an yanfa'ana bima sami'na. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyina.